Kwenda kujifunza faida ya kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ni kitu kile ambacho umekipata baada ya kufanya kitu fulani, au mafanikio. Mafanikio ni hali ya kupata kile ambacho ulikuwa unakitarajia ukipate katika mazingira ya kazi yako na katika mazingira ya wao yoyote yale. Hayo ndio mafanikio. Sasa unapomwamini Yesu unapata faida gani? Unapomwamini Yesu utafanikiwa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoangalia mtu anajitaabisha kibiashara, anajitaabisha na mashamba, anajitaabisha kwenye ufugaji, anajitaabisha kwenye elimu, anajitaabisha katika shughuli nyingi nyingi, maana yake huyo mtu anatafuta kufanikiwa, anatafuta faida. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapata faida gani tunapomwamini Yesu, au unapochukua jukumu la kumwamini Yesu, au unaposikiliza hizi habari za Yesu, unapata faida gani ewe mtumishi wa Bwana? Unapata faida gani ewe mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maandiko ya Bwana katika kitabu hiki cha Mathayo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba alikuwa anasema na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa tajiri. Yule mtu alikuwa na mali nyingi yule mtu. Sasa akasema, Bwana, mimi nataka nikufuate wewe. Yesu akasema hivi, unataka kunifuata mimi? Akasema ndio. Akasema, nenda ukauze vyote ulivyo navyo ukawagawie maskini, alafu nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Sasa yule mtu kwa sababu alikuwa na mali nyingi akaona auze yani vyote akawape maskini. Sasa yule mtu kwa sababu alikuwa ni tajiri akakunja sura yake. Sasa alipokunja sura yake, Yesu akasema hivi, amini amini nawaambia, ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wanafunzi wa Yesu waliposikia neno hilo likawa gumu kwao, wakasema hivi, sasa inawezekana wakawa na wazawaza, wakawa wanajiuliza uliza sasa kwamba sisi mbona imekuwaje hapa sasa, maana tumemfuata huyu mtu. Sasa Petro akasema hivi, akamuuliza Yesu, Bwana, tazama sisi tumeviacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Haya, sikia neno la Bwana. Petro alipouliza hivyo kwamba tazama sisi tumeacha vyote, maana yake Petro na Yohana pamoja na wanafunzi wengine, Petro na Yohana walikuwa katika uvuvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni wavuvi. Sasa Yesu alipowakuta kule kwenye ziwa wakati wanavua. Sasa alipowakuta wakati wanavua, akawahubiri habari njema, wakaokoka. Akasema njooni mnifuate. Sasa walipomfuata wakaacha vyote, ina maana uvuvi, samaki, sijui nini, wakaviacha vyote. Sasa waliposikia hilo neno la kwamba itakuwa ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni, wakasema sasa mbona sisi tumeacha vyote, wameacha kule vyombo vyote walivyokuwa wanafanya kule kwenye kuvua samaki, wameacha wake zao, wameacha watoto, wameacha nyumba, wameacha mashamba, wakaambatana na Yesu. Wakamuuliza swali kwamba tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini na wewe mtumishi wa Bwana uko mahali hapa, amen, unasikiliza hizi habari njema. Sasa unaposikiliza hizi habari njema, yamkini unajiuliza kwamba utapata nini? Unaposikiliza hizi habari za Yesu, ukimwamini huyu Yesu utapata nini? Ikiwa umeacha mashamba, umeacha wake, umeacha mke wako huko, umeacha baba, umeacha mama, umeacha kaka, umeacha ndugu zako wote, umeacha shughuli zako huko, umeacha biashara zako, umeacha kazi Hapa unasikiliza hizi habari njema za Yesu. Sasa unajiuliza kwamba utapata nini? Ndicho ambacho pia kilikuwa kinawasumbua watumishi wa Bwana. Wanasema ya kwamba tutapata nini? Maana tumeacha kazi yetu ya kuvua, tumeacha samaki kule, tumeacha wake zetu, tumeacha ndugu zetu, tumeacha mashamba, tumeacha biashara. Tunakuuliza Yesu, tutapata nini? Yesu akasema hivi, hebu sikieni, amini amini nawaambieni ya kwamba ninyi mlioviacha vyote, mmeacha wake zenu, mmeacha nyumba zenu, mmeacha ndugu jamaa na marafiki, mmenifuata mimi. Akasema amini ni leo ya kwamba katika ufalme mpya atakapoketi Mwana wa Adamu, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Akasema hivi, na hata ninawaambia kila mtu aliyeacha mke, aliyeacha baba, aliyeacha mama, aliyeacha watoto akanifuata mimi atapata mara 100 hata